Swala hili liliwastua watu wengi sana. Ni jambo ambalo kwa haraka tu kila mtu alidhani Tanzania inahujumiwa, kwamba tumepata zao kubwa la biashara, korosho imeingiza fedha nyingi za kigeni kuliko zao lingine lolote, na mwelekeo ni kwamba litaendelea kukua, halafu ghafla linakumbwa na hii changamoto ya kuwekewa vitu visivyokuwa korosho kwenye magunia yanayotumika kusafirishia hiyo korosho kwenda nje ya nchi. Sasa ubalozi wa Vietnam ulifikisha serikalini malalamishi rasmi kuhusiana na mawe yaliyopatikana kwenye viroba kule Vietnam. Mimi binafsi niliongea naye na akanionyesha kwa namna mbalimbali jinsi wafanyabiashara wa Vietnam walivyokuwa wamepokea korosho zilizochanganyika na vitu mbalimbali. Picha za kwanza zilizoonekana zilikuwa za mawe ambayo sijaisoma ripoti yote hii, tegemea pia mngezungumzia aina hiyo ya mawe, kwa sababu taarifa ile ya balozi wa Vietnam ilionyesha korosho imenunuliwa Lindi, lakini ukiyatazama yale mawe sio ya huko Nachingwea au Liwale, ni mawe yanayopatikana mwambao, yani pwani. Kwa hivyo likawako swali la moja kwa moja kwamba huyu mtu aliyesomba mawe kuyatoa pwani kuyapeleka Nachingwea kilomita 200 zaidi ili yakachanganye na korosho, alafu kwa kiasi kikubwa namna ile na kwa usahihi wa kupima viroba vya kilo 20 20 vya mawe vinaingizwa katikati ya magunia ya korosho. Kwa hivyo haya yote natumaini mme capture kwenye ripoti yenu, mtasoma. Lakini jambo lingine ambalo limeendelea kujitokeza ni kuwekwa kwa mchanga magunia ya korosho haya, na kitendo cha mwisho kabisa kimeonekana siku 4 zilizopita tena kwa kugundua kwamba kontena moja lilikuwa limechanganywa na mawe katika bandari ya Dar es Salaam. Kwa hivyo ni jambo linaendelea pamoja na hatua hizi za uchunguzi na nini zilizokuwa zinafanyika, wako watu ambao waliona waendelee tu kufanya huo utapeli, sijui utapeli au puuzi wa kuchanganya, kutaka kupata faida au kuiba, kwa sababu kwa namna nyingine unaweza ukaamini tu kwamba huu ni wizi, kwamba mtu amenunua tani 20 zinaondolewa tani 3 au 1.5, alafu badala yake yanaingizwa mawe, mchanga na hizi chikichi na vitu vingine. Sasa haya mlioyasema, maoni yenu ndio ni maoni yenu hayo, lakini sasa mtuachie na sisi tupitie hii taarifa tuone tutazuka na maoni gani, kwa sababu yako mapendekezo hapa ambayo yanahitaji mashauriano na wizara zingine za serikali, kwa mfano Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, wanao sehemu kubwa sana katika mapendekezo mlioyaleta. Hawa tutakutana na Profesa Mbarawa tuzungumze na yeye, nitampa ripoti hii kwa sababu mmeleta nakala za kutosha. Nitampa hii ripoti aipitie, aone yale yanayohusu wizara anayoisimamia yeye, kama kuna uwezekano wa kuyaboresha kama mlivyosema, basi maboresho yafanyike. Lakini pia taasisi zingine za serikali wanaohusika na haya mambo na ambao hawako katika wizara hii ya kwetu, Sababu kwa mfano maghala mengi yanasimamiwa na mamlaka ya maghala ambayo iko Wizara ya Viwanda na Biashara, Viwanda, Biashara na Uwezeshaji. Kwa hivyo na nakala pia tutampa Mheshimiwa Mwijage ili naye aone namna gani tunaweza tukafanya kama serikali kwa upande wake kurekebisha hayo madhaifu ambayo yanaweza kuwapo kwenye swala zima la usimamizi wa pale kwenye ghala wakati wa mnada unafanyika na kuanzia pale usafirishaji wenyewe unapotokea kufika bandari au ya Dar es Salaam au Mtwara au Tanga, kwa sababu tunazo bandari nyingi. Korosho inayolimwa Tanga inaweza kuwa inasafirishiwa kupitia bandari ya Tanga huko huko. Ninatumaini na majina humu yamo ya watu mbalimbali waliohusika katika kusimamia shughuli hii yote ya usafirishaji wa hii korosho kuanzia ilipokuwa imenunuliwa, inasafirishwa, makampuni ya usafirishaji waliosafirisha haya magunia nadhani wanafahamika, pia waliofanya staffing pale X na Sacco naamini na wao wanafahamika na majina yao yamo, si ndio jamani? Yamo eh? Yamo. Na majina yao yamo kwamba ndio walifanya hiyo shughuli, lakini huyo afisa wa serikali wa mamlaka ya mapato aliyetakiwa aweke lakili au seal kwenye hizo container kwa wakati baada ya immediate baada ya staffing, ili kujiridhisha kwamba alichokishuhudia kinawekwa kwenye kasha hakitabadilishwa. Kwa hivyo aweke ile lakili ya serikali kwamba sasa humu ndani uko mzigo ambao uko ndani ya udhibiti wa forodha, na hakika anafahamika kwa jina, si ndio?
Ndio.
Kwa jina na aliyetakiwa, au tutaangalia utaratibu ukoje pale kwamba kwa nini baada ya kufungwa ile lakili kontena hizi tena au makasha haya yamebaki siku 5 6, yawezekana hakukuwa na meli ya kuyapeleka, lakini yale ya kusafiri yanakwenda yanapata nafasi pale TICS, yanapata nafasi pale TICS, na yale matupu ndio yanatolewa au yaliyofika yanatoka kupisha yanayosafiri kwenda nje. Kwa hivyo tutajua pia na huyu naye ni nani, nadhani naye yumo humu ambaye alitakiwa ayatoe pale X na Sacco kuyapeleka TICS, au hata kama ni kwenye shedi za TPA, na yeye tutataka tujue wote hawa kwa nini walifanya hayo mambo. Nyinyi haikuwa kazi yenu kuchukua hatua, kazi yenu nyinyi ilikuwa ni kukusanya hii taarifa, nani alifanya nini, nani alikuwa wajibu wake upi, na matendo yake yalikuwa yanafanana na yanavyopaswa kufanya mwanzo mwisho. Kwa hivyo tu ni washukuru nyinyi, kazi yenu mmefanya. Taarifa hizi tumepata. Sasa takaa na katibu mkuu hapa, tutashirikisha pia idara zingine za serikali mara moja kujua sasa tunafanya nini. Kama ni hatua za kuchukua zichukuliwe mara moja, kwa sababu hili ni jambo ambalo kila mtu wa Tanzania wote wanasubiri kusikia tumefanya nini baada ya tukio hili la hovyo hovyo hili. Na kwa mujibu wa taarifa pia zingine tu ambazo tumezipata nje ya hii ya kwenu, ni kwamba hili jambo lipo tu kwa muda mrefu, sio kwamba ni mara ya kwanza watu wameweka mawe, kokoto na nini kwenye viroba vya korosho. Wamekuwa wanafanya hivi, na bahati mbaya sana wanunuzi, wafanyabiashara wa nje ya nchi wanaokuja kununua hapa, wengine wamekuwa waoga tu hata kuripoti, kwa hivyo wanapata hasara kimya kimya kule. Wengine wanaacha kuja, wengine wapya wanakuja namna hiyo. Lakini ni jambo ambalo kwa kweli limekuwa limeendelea kwa kipindi kirefu na linatakiwa sasa lichukuliwe hatua za kulimaliza mara moja. Yawezekana yako mapungufu katika mfumo mzima, na yenyewe tutaangalia ripoti yenu inasemaje, na kama itabidi kuendeleza tena maeneo mengine kuyafanyia uchunguzi wa kina zaidi, tutafanya hivyo, kwa sababu hili ni jambo si dogo, ni kubwa, lina maslahi mapana ya nchi.
Maslahi mapana sana. Watu wengi wamehamasika nchi nzima hii. Sasa tuna mikoa karibia 16 wanalima korosho, wanapanda korosho kwa wingi, halafu wakati huo huo yawe yanaendelea matendo ya hivi ambayo yanaweza yakatutoa kabisa kwenye ramani ya soko la korosho hapa duniani. Hivyo tutafanya tu kazi. Niwashukuru sana nyinyi, mmetimiza wajibu wenu. Mungu awabariki. Kwa faida zenu tu
Hela zao tu binafsi. Kwa hiyo.
mnamaliza kufanya kiini macho kwamba mnafanya staffing vizuri, alafu watu wakiondoka jioni mnakuja na viroba vya mawe mnachanganya huko, mnapiga seal, baada ya siku mbili mnapeleka kupeleka wapi. Mimi swala la skana lile bado sijapata maarifa yake sana, kwa sababu nimekuwa nadhani kama container ni la chuma na kuna x-ray ile nini, korosho ni softer kuliko chuma, kwa hivyo it could not make that difference. Isipokuwa mawe ingeonyesha picha tofauti kwamba mawe rays zinapita kwa ugumu zaidi kuliko kwenye korosho, and therefore kivuli kile kingeonekana kwamba hichi ni kitu ambacho ile mionzi haikupita kwa urahisi kama kitu kigumu na kilaini, mionzi inapita kwa rate tofauti. Kwa hivyo inaweza kabisa ikaonyesha kwamba hichi sio sawa na kile kitu kingine kilichomo humo ndani. Sasa unajiuliza huyo mtu aliyeko pale anaangalia ni anaangaliaje? Yani bado linanisumbua kwa sababu hata kama skana ina nguvu ndogo, lakini kupita mionzi ile kupita kwenye daftari hili na mionzi ile kupita kwenye simu hii, kama ziko imekaa namna hii, lazima hapa simu ilipo itapita kwa ugumu, hapa kwenye karatasi tu mionzi itapita kwa urahisi. Kwa hivyo itatengeneza kivuli, utaona kwamba hapa kuna kitu tofauti na hapa. Sasa hao wasioviona hivi vitu na wao wanakuwa wanaangalia nini sasa?
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka.